Soon kwenye kila kitu, mahusiano, kazi na maisha mengine kwa ujumla.
Kazi na nini na kadhalika.
Watu wasije wakaitafsiri kwamba mnataka kwenda mjini bana, mnataka mrudi tu, lakini hamna lolote.
Ah, sasa vitu sisi twende mjini mara ngapi? Sisi wa shamba kwenda mjini. Umeelewa? Eh? Sisi wa shamba kwenda mjini. Alafu sisi katika kuiti kwetu hatujawahi kutengeneza skendo. Sisi hatujawahi kutengeneza skendo.
Hatujafundishwa hiyo.
Na hatujalelewa katika mazingira ya skendo. Sisi tuliaminishwa kwenye kazi.
Kazi nzuri basi.
Kazi nzuri. Kwa hiyo sisi tutafanya kazi nzuri, kazi nzuri ndio itatubeba. Haya mambo mengine ni rasharasha tu.
Yeah.
Yeah.
Sawa. Linah, kwanza nimependa miwani yako nzuri. Inaitwaje hiyo miwani?
Hii sijui kwa kweli.
Eh?
Sijui, lakini ni swaga tu.
Ah, hiyo baby msimzungumzie hiyo au?
Okay. Sawa. Naomba kufahamu pia kuna clip ilitrend sana kwenye mitandao ingawa ni ya muda mrefu kidogo, ulionekana like huko kwenye unaoga kwenye mvua na umevalia kanga moja.
Yeah.
Watu wakakuattack sana, wengine wakasema oh, sijui nini Linah biashara sijui na nini. Labda pengine kusudi la kufanya hilo lilikuwaga ni nini, na mara nyingi watu waga wanakuattack sana kutokana na mwili wako na nini.
Kwanza mimi kitu siku zote ninachoaminiki ni kwamba mti wenye matunda mazuri au wenye matunda mengi hauishi kupigwa mawe. Cha kwanza. Cha pili, wanaofanya vile ni watu wengi maarufu. Lakini sijui kwa nini ni Linah, sijajua. Lakini kadri siku zinavyoendelea nazidi kujifunza na nazidi kujua kwa nini. Mbili, tatu, mimi nyota yangu ni ya samaki.
Kumaanisha okay.
Napenda maji since. Yes, pieces siku zote, machi. Kwa hiyo mimi napenda maji.
Kwa hiyo hata hapa ikinyesha anaogelea.
Yaani since, yani mimi nikiona maji nachanganyikiwa, napenda maji.
Wacha. Bwana bwana bwana.
Labda kwa kuiweka sawa pia pengine kujiweka vile tunaweza tukasema sawa, wewe ni msanii, ndio maana unafanya vile kwa sababu ya kazi zako za sanaa, lakini watu wanaona kama unapitiliza, unaonesha sana maungo yako na sehemu ambazo zingetakiwa labda kuwa private au angetakiwa kuzienjoy mpenzi wako, ila wewe unazidisha kiasi kwamba labda una benefit nazo au kuna kitu unawatakiwa kuvutia wanaume labda
Vidox wakisema hivyo nitajisikia vibaya kwa sababu sijui nimepitiliza kitu gani. Kwa sababu nimevaa sana ni kipensi ambacho kila msanii wa kike anavaa. Nimevaa sana ni gauni fupi kila msanii wa kike anavaa.
Hali hapa tunazungumzia kanga, ile kanga ambayo ulikuwa unaogelea nayo kwenye mvua, kwa sababu mpaka
Kwa hapana, kanga kwani imenionyesha chupi?
ilikuonyesha maungo yako.
Imenionyesha ndani kila kitu, haijanionyesha. Haijanionyesha chochote. Ni kama tight tu mtu akivaa, tight mtu ukivaa si inakuchora kila kitu.
ikiloa.
Hata ikiloa bado inakuchora. Yaani mimi hata kama kanga ililoa lakini bado haijanionyesha chochote.
Linah.
Kwa hiyo mimi ninachosema labda ni wivu tu. Yaani wanawake tufanyeni kazi, tupambane. Wale ambao wanaongea hivyo ni wale ambao wako huko, wao wenyewe hawajapata tu nafasi ya kuonekana kwenye mitandao. Ila wangepata nafasi ya kuonekana kwenye mitandao, nafikiri ingekuwa ni zaidi ya mimi. Ndio kama tunavyosemaga, kuna vitu vingi wanatushutumu wasanii tunafanya, lakini wale ambao hawaonekani wanavifanya zaidi ya vile. Tofauti ni kwamba sisi vinaonekana.
Hivi ingekuwa ni hiari yako wewe kwenye mwili wako, kitu gani ambacho ungefanya surgery?
Hasa anafanyaje sajali wakati katimia kila sehemu? Eti. Sajali ya nini?
Ngoja nijibu.
Umeona eh?
Ngoja nijibu.
Labda surgery ya kifua, pua
Siwezi kufanya surgery ya kitu chochote isipokuwa tu mikono.
na mkono. Haya.
Sawa, mimi niwarudishe kwenye hii ya leo usiku wa Lulu Diva pamoja na Nandy. Uliposikia ile voice note mara Lulu Diva anataka kuwa top zaidi ya wasichana wote wa kike, wasanii wote wa kike, mara hivi mara Nandy. Vipi kwanza ulipokeaje wewe Linah kama Linah?
Mimi nilimuelewa Lulu kwa sababu unajua wote tuko kwenye kazi moja. Kuna muda mtu una panic, unajua. Kuna muda mtu una panic na wote tunatamani, wote tunapenda for good, lakini tunapenda kuwa sehemu, tunapenda kuwa juu, tunapenda kuwa namba moja. Kila mtu anapambana ili awe namba moja, which is kitu ambacho hakiwezekani, lakini kikazi, kikawaida tunajua wote ni namba moja kwa sababu tunaamini katika kazi zetu. Kwa mimi nilivyosikia, nilishtuka kwanza. Alafu baadaye nikasema anyways, ila namuelewa mdogo wangu Lulu, namuelewa vizuri. Kwa hiyo mimi ilinishtua kidogo, lakini baadaye nilivyokaa kwenye reli nikasema hapana, hii yote yapo yanafanyika na yapo na yataendelea na hayawezi kupingika.
Lakini haya mambo yapo, lakini si ndio?
Wewe ushawahi kuyafanya haya mambo ya ushirikina? Shiriki kidogo namna hata kujijenga, kujiweka sawa, ulinzi.
Hata kama kweli nimewahi kufanya nitasema. Sijawahi. Sijawahi. Mimi naamini katika kazi nzuri tu.
Sawa, na wewe unaamini Lulu Diva labda hata kama haikuonekana kiki angeza, ulipata ile feeling ya kusema Lulu ila unavyomjua Lulu Diva?
Sema kwa Lulu nilipata.
Uliona kabisa huyu Lulu anaweza kaa kweli huyu.
Nilipata kwa Lulu, nilipata hiyo feeling.
Kwa nini unasema hivyo?
Kwa sababu ni shoga yangu, tunakaa siku zote namuona jinsi gani ambavyo yani anapambana yani. Kwa hiyo nikasema huu kwa the way ambavyo ananiambiaga anapambana. Yaani anaweza hata kafikia hatua hii. Yaani sina uhakika kama alifikia kabla sijajua. Lakini nilihisi kwamba huyu kwa jinsi anavyoniambia yeye anavyotaka, huyu bwana anaweza akawa hata kweli amefikia hapa.
Lulu anavyotaka kuwa mtu fulani. Eti Amini wewe vipi? Kwa sababu tunajua haya mambo umeona kwa watoto wa kike yenyewe, watoto wa kiume pia huenda labda yapo.
Mambo ya ulozi.
Kidogo mganga nini fanya namna hivi.
Mambo ya ndere nini?
Ndele watu wanapiga ndele. Ndele watu wanapiga.
Wapi? Wewe
Watu wanapiga.
Wewe.
Naomba nizungumzie watu.
Ukijizungumzia wewe vipi?
Nazungumzia watu kwanza. Mimi hapa simejitoa kwanza. Watu wanapiga ndele.
Wewe ulivyoona hata mziki labda unashuka fulani hivi kuja kusema ngoja nikaboost nini kidogo.
Hapana mzee. Mimi naamini sana katika kazi, naamini katika kipaji changu. Yeah, naamini hivyo sana. Kwa maana ningekuwa nafanya ndele, basi leo ningekuwa kama hao wengine hao. Umeelewa? Kwa hiyo ndio maana unaniona mimi leo Amini nipo, lakini nafanya kazi zangu za mziki katika sehemu nyingine kabisa, ma live band, manini. Nipo Dar es Salaam, mama niko Dodoma, mama niko Arusha, niko wapi. Kwa ina maana wapo wanaoamini mambo ya ndele na wakawa juu katika mziki wao, lakini mimi siamini hivyo. Kwa hiyo kama Vidox na ndugu zangu wengine mnaamini mambo ya ndele, basi hebu nichukueni na mimi nikajaribu. Hata siku moja.
Ukienda kwa mganga mara ungetaka nini? Mfano ungepewa nafasi ungeambiwa kwamba hapa mganga akifanya inakuwa, ungetaka nini?
Yaani nikienda au nilishai kwenda?
Ushakwenda?
Sijawahi kwenda.
Ukienda?
Nikienda kwamba nataka nini? Mimi sitaki kitu.
Mimi hivi nakumbuka last time nilisikia umehamia Dodoma, si ndio eh? Bado uko Dodoma?
Hapana, sipo Dodoma. Dodoma nilikuwepo kwa miezi 6. Miezi 6 ile kulikuwa kuna lounge fulani tulienda kuifungua, na ile lounge na sisi ndo tulienda kuipandisha ili ipate wateja, umeelewa sijui eh? Kwa tulisimama pale kama rais wa bendi, mimi ndo nilisimama pale. Kwa hiyo sasa hivi niko Dar.
Okay. Sawa. Hapo hapo. Sijajua kama ndio ilikuwa miezi hiyo hiyo. Harusi ya mshikaji wako hatukukuona Barnaba. Nilikuwa tunaulizana, Amini ni rafiki mkubwa kabisa wa Barnaba. Ushikaji huu mpaka Amini hajatokea wewe kwenye harusi ilikuwaje?
Au hujaalikwa Amini? Barnaba kukualika.
Kusema kwamba sijaalikwa ni uongo. Barnaba hawezi kufanya kitu bila kunishirikisha. Kwa nini? Ni watu ambao tumekuwa katika nyumba moja. Barnaba hata kama hatuonani, lakini simu zipo, tunawasiliana kwa namna moja ama nyingine. Mwaliko mimi nilipata, lakini siku ambayo napata mwaliko na mimi nipo katika kazi zangu. Kama nilivyozungumza, nina bendi, nasafiri katika mikoa tofauti. Kwa hiyo siku anafanyika harusi yake, mimi nishachukua kazi ya watu tayari.
Mchango vipi ulitoa?
Mchango kama kawaida mzee wangu. Tunafanyaje sasa kuhusu michango? Lazima tutoe, yeah, familia bwana.
Nimalize kwa hili, huenda lisitafsirike vibaya, ila lipo na linafika kwamba Amini amekata ringi, Amini hayuko sawa, Amini mziki umemtupa, anashindwa kurudi, hali ya maisha pia haijakaa vizuri. Tuliweke sawa ili kabla wengine hawajaja kulipokea kwa namna kitofauti huko mtaani.
Cha kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunipa kipaji kikubwa na kuweza kunipa uelewa. Pia namshukuru bosi wangu Ruge Marila ambaye ametangulia mbele za haki, Mwenyezi Mungu amrehemu. Aliweza kunifundisha maisha, aliweza kunifundisha muziki, aliweza kunifundisha namna ya kuishi ndani ya muziki. Mpaka leo unaona mwili huu hapa huu. Umeelewa sijui eh? Sijakata lingi, ukinipuliza sipeperuki wala nini, sio kama nakula moto. Umeelewa sijui mwili upo. Kwa hiyo ninachokipata namshukuru Mwenyezi Mungu, ni misingi ambayo alinijengea bosi Ruge na ni misingi ambayo mimi niliweza kujijengea mimi mwenyewe. Kwa hiyo swala la kukata ringi, mimi sijawahi kukata ringi mzee wangu.
Unajiweza.
Waliokata ringi nafikiri wanaonekana na mnawajua.
Ila wewe unajiweza.
Ya mimi najiweza, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Basi sasa sisi tuwatakie heri na Lina inshallah, labda kama yatakuja mengine yanayofanikisha ndoa na mengine iwe.
Sawa, tusubiri ndoa. Sawa sawa.